Vipi mtazamaji wa Global TV Online, as I told you kwamba hii ni WasafiFestival 2019 na tuko nyumbani kwetu Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Wasanii wengi sana leo wamepata fursa kidogo ya kutembea huku na kule na kuzungumza na watu mbalimbali. Mbosso aliimba kidogo pale na mashabiki wake. Tazungumza na Mbosso kuhusiana na WasafiFestival, lakini pia vitu vingine ambavyo unatamani kuvijua kutoka kwake. Mbosso Khan, Mshede.
Shwari
Tuongelee kwanza leo Mbosso mpata nafasi at least kidogo ya kwenda kuona hata njia tu ya kuelekea mlima Kilimanjaro.
kwa kweli. Kwanza moja ya kitu ambacho nimejifunza kwa haraka haraka, nimegundua asili ya kujifunza, Watanzania wengi sana tumekuwa wavivu kutembelea vivutio vyetu. Mimi ni mmoja wa wasanii ambaye naweza nikasema naongoza kushuti video zangu kwenye vivutio vya nchi yangu. Nishashuti video Arusha, Ngorongoro Craters, Mountain Meru nimeshuti kwenye waterfalls. Nimeshuti Mbeya, daraja la Kiteptep Kyela. Nimeshuti pia kuna sehemu kunaitwa hifadhi ya taifa ya Kitulo. Nahangaika na nengeneka kweli kweli. Yote ni kuonye sana sana.
Jitahidi kutangaza
Yote ni kuonyesha ni kiasi gani Mungu katubariki nchi yetu, mazingira mazuri, mandhari nzuri, ni kiasi gani nchi yetu ni nzuri. Sikuwa nimepata nafasi hata siku moja ya kwenda mlima Kilimanjaro, lakini leo nimepata nafasi ya kuona mlango na
kana kuangalia utaweza kufika kule juu.
kwa nilivyoangalia na maelekezo niliyopewa pale, mimi natoboa hadi kwenye kilele.
Siku sita hizo manake.
Natoboa bila tabu. Natoboa bila tabu, nakwambia, kwa sababu niko strong na nguvu ya kutosha na pumzi. Wenyewe wanasema kupanda si tatizo, kushuka nasikia ndio inatesa. Kwa na imani naweza na naamini nitakuja. Na muda mchache sana nitakuja na mimi nije kupanda mlima Kilimanjaro.
Kwa maana hiyo unawaambiaje sasa Watanzania wasanii? Tuanze na wasanii wenzako na mashabiki wako na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na kutangaza utalii wetu.
Nikianza na wasanii wenzangu, sisi tunasikilizwa sana, jamii inatusikiliza. Ukiachia kutusikiliza pia inatuamini. Unajua wasanii tunaweza tukafanya kitu jamii ikaamini. Kwa kupitia sanaa zetu na nafasi tuliopewa kwenye jamii, tutangaze uzuri wa Tanzania yetu, tutangaze vivutio vya nchi yetu. Na imani tunaweza tukavuta wageni wengi na pia ambao sio wageni wapo hapa nyumbani wengi kwenda kutembelea, taifa likapata kipato na uchumi ukazidi kukua. Yeah.
Mtu akikuuliza Mbosso, WasafiFestival ya mwaka 2019 na 2018 ina tofauti gani kwa upande wako, unasemaje?
Mimi naona mwaka huu kama kidogo madegeshe yamezidi, mbwembwe zimekuwa nyingi yani kuna udambu, ubuyu ubuyu umeongezeka. Mwaka jana ilikuwepo, ilikuwa na mshamsha, lakini mwaka huu kuna uclassic fulani upo. Ukiangalia mabadiliko, hata ukiingia backstage sasa hivi wewe hujashuhudia kuna utofauti tofauti na mwaka jana, stage, uandaji wake.
Hamjaanguka mwaka huu?
Mwaka huu hadi saizi ninavyozungumza sijaanguka na wenzangu pia hawajaanguka. Alkadhalika utaratibu mzima wa safari ya sasa hivi zimekuwa kidogo, kuna mambo mengi naona na utofauti sana. Mwaka jana kidogo kulikuwa na ubabaifu, mtu unaweza akaambiwa safari. Sasa hivi watu wanakuja on time. Yani kidogo kuna ukuaji, wasanii tumekuwa, waandaji kidogo nao wamejitahidi kupigania mwaka huu watu waonekane. Yes.
Mbosso, nimeshuhudia kama show zako mbili tatu kwenye WasafiFestival. Pale katikati unapita unaimba ngoma za ambazo mliimba kipindi kiko kwenye Yamoto Band. Nikajiuliza ni kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye list Mbosso una nyimbo nyingi sana. Kwa nini ukafika na hadi kwenye kukumbuka zile ngoma?
Moja ya kitu ambacho nimekigundua, mashabiki wengi wanapenda Mbosso aimbe nyimbo za Yamoto Band. Nikizikimbia haina maana kwa sababu ni nyimbo zetu, ni nyimbo zangu. Kwa nikisema nyimbo zetu maana yake nyimbo zangu na mimi niliimba, alafu ni sauti zetu. Kwa nikisema eti siimbi nyimbo za Moto simkomoe mtu. Natakiwa nizimbe ili mashabiki zangu niwarudishe wajue wapi Mbosso alipotokea. Pia ni vizuri kwa sababu zina nafasi yake pia, sio kama zimeisha. Ukipiga mwenyewe unaona watu wanaruka nazo.
Unatamanigi siku moja mkutane vile wanne mtengeneze kitu kingine?
Of course, yani italeta ukubwa sana na imani itakuwa kubwa sana zaidi ya zile ambazo tumetoka. Lakini changamoto inakuja sasa hivi kila mtu yupo kwenye management yake na tayari kasha saini mikataba yake tofauti tofauti. So kumwambia mtu aje kufanya kazi yako inabidi upatishe kidogo, unakuwa na changamoto. Mimi mwenyewe ni mmoja wa wasanii ambao nipo kwenye management kidogo ina changamoto. Unajua WCB ni management yake watu wengi sana wanaikimbia, wanaiogopa. Sio kwamba ni ngumu, ila maana ilivyokaa wewe unaiogopa. Kumbe pengine ukikaa na mezani Mkaelewana vizuri kwa kutana kufanya biashara ambayo pengine haikuwa ngumu hivyo unavyofikiria. Sijui unanielewa. Yeah.
Nimeona juzi kwenye kupitia Instagram ya Enoch Bella mlikuwa wote Kenya, kamfanyia kitu ambacho akaki appreciate sana, moyo yani akaguswa sana.
Yeah, nilimpigia simu, nimwambia bro, mimi nina show Kenya, nitafurahi kuwepo, nitafurahi sana sana. Akaniambia poa, nitakuwepo. Aliwepo pale, tukafanya, watu wakafurahi. Si mimi na yeye tu ambao tulikuwa tumeenjoy sana. Alikadhalika watu ambao walikuwa wametuzunguka, yani mashabiki, producer yetu Shirko alikuwepo pale, watu wengi sana walifurahia. Ilinikumbusha mbali, sometimes tulikuwa ilifikia tu tunaimba hadi kama kuna vitu tuna feel tunakumbuka mbali sana, yani nawishi ufahamu nini nakizungumza, na ninawishi ujifeel vile ambavyo mimi na feel nikizungumzia hiyo situation. Yeah, lakini moja ya siku nzuri sana ambayo siwezi kuisahau kwenye maisha yangu.
Kwa nini ulimpigia Enoch? Kwa nini kumpigia Slay? Kwa nini kumpigia Beka?
Niliamini Enoki nitampata kwa urahisi zaidi kwa show yangu. Alafu pia ni mtu ambaye nipo naye karibu sana. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwa asilimia zote Enoki nitampata. Wengine nilikuwa naona wamepost pia walikuwa kwenye show zao. Halikadhalika najua process ingekuwa ndefu kama ninavyokuambia masuala management. Ingekuwa shughuli tungeanza kuzungushana, yeah.
Kwa Enoch ikawa rahisi na jambo likafanyika.
Bila shaka, na nafikiri mtakutana na Enoki kwenye stage moja wa WasafiFestival mwaka huu. Hilo tarajieni.
Lakini ukisoma zile comment watu walikuwa wanasema Mbosso huyu Enoch anahitaji kidogo at least mumshike mkono, like kama kuna sehemu bado hajafika ambapo nyinyi mmefika, kama kuna sehemu analegalega. Nikasema nikikutana wewe nitakuuliza, wewe unauonaje muziki wa Enoch na unafikiri kitu gani unaweza kufanya kwa ajili yake?
Enoki ni msanii mzuri sana, ni msanii mzuri sana. Sema changamoto watu wanaomsimamia wanamwangusha. Wanaweza kumshikilia miezi miwili, kipindi ambacho ndo wanaanza kuwa na chemistry nzuri ya kazi, wanapotea. So ile lazima ya kisaikolojia lazima ikuattack. Lakini kwa sababu mimi niko hai na yeye yuko hai, Mwenyezi Mungu pia anafungua kwa nafasi tofauti tofauti. Na imani kila kitu kitakuwa poa. Mimi na imani kuna mambo yatatokea mazuri tu baina ya Enoki na Mbosso, baina ya Mbosso na Enoki, hiyo itakuja tu.
Ulimshauri nini mlivyoonana?
Nilimwambia tufanye kazi kwa bidii, alafu nikamwahidi machache ambayo yapo ndani ya uwezo wangu ninaweza nikamfanyia, na na imani atafanikiwa inshallah.
Mara mwisho nilifanyaga interview na wewe ukaniambia Yusri, mimi nitakuja kuimba wimbo tofauti na hivi ambavyo mmenizoea kabisa yani. Kwa sababu tushazoea nyimbo fulani hivi vya kubembeleza vipi. Ndio maana mnaliliwa sana. Mnatuimbia imbia mno. Sasa hiyo project inakuja lini?
Mashabiki zangu bado wanataka niendelee kuwabembeleza. Hilo ni tatizo sana, kwamba wao wakiwa wanataka wanaendelea kuwabembeleza alafu wewe ujitie unawakazia, ni tatizo. Acha niendelee kuwabembeleza. Wakichoka kubembelezwa tutaanza kuamsha popo. Ila sasa hivi wanataka niwabembeleze, na nikiacha mimi kuwabembeleza nani atawabembeleza mwingine? Ndio tatizo limekuwa hapo.
Mbosso, swali la mwisho nakuuliza. Wewe bana, wewe kila siku kwa ukifanywa interview unasema mimi niko single. Niko mara pap mtoto.
Yeah. Kwani ukiwa single huwezi kuzaa?
Bado uko single ila la mtoto.
Si vibaya. Ndio maana nimekuuliza ukiwa single huwezi kuzaa. Hujanijibu.
Unaweza kuzaa.
So inatokea sometimes.
Wewe bado uko single.
Wewe mniache kwanza. Mimi nipo na mama mtoto wangu sasa hivi.
Eti Mbosso anamfuata Diamond, ana watoto watatu sasa hivi. Anamwiga Diamond mpaka kuzaa.
Amna moja kitu ambacho mimi nakiamini kwenye maisha yangu, sina utajiri. Naweza nikawa tajiri lakini nisiwe tajiri labda wa mahela mengi, labda wa mali nyingi, ila watoto wangu wakaja kunisaidia kwa maisha mazuri sana, wakaja kunitengenezea maisha mazuri. Mimi nawapenda sana watoto wangu. Yaani ukipata nafasi ya kukaa na mtoto wangu, unaweza ukashangaa maneno nitakayokuambia, ni the way ninavyoishi nao. Nawapenda sana watoto wangu. Mimi nawapenda watoto wangu kuliko maisha yangu, naweza nikasema. Nawapenda mno na najitahidi sana wakae kwenye njia ambazo sitaki. Kuna baadhi ya njia sitaki wapenye, yani. Nimeshachagulia njia ambazo wanatakiwa wapite, kwa sababu naamini wakipita njia hiyo itakuwa ni rahisi sana mimi kunisaidia. Nafanya yote kwa sababu sitaki kuwaona wanapita sehemu yote ambayo mimi nimepita. Sijui unanielewa hapo. Nafanya kazi kwa bidii, napambana.
Na kesha usiku na mchana kutafuta hit song, ngoma ziende, zisapotiwe to hit, nipate riski, nipate hela, wasome vizuri, wapate elimu bora. Baba yao sikupata bahati ya kusoma vizuri, ila nataka wao wasipitie huku, wasome vizuri. Baba yao mimi nimekaa sijui kwenye mimi nimekaa hadi napata bale, naweza kusema mpaka nakuwa nimeishi kwenye kijumba changu mwenyewe cha udongo. Mimi nimeanza kutengeneza nyumba nipo darasa la 7, nimejitengenezea mwenyewe chumba. Kwa hiyo sitaki wapitie maisha yake. Nataka aje kukutana na bata tu, lakini bata fulani iliendane na elimu. Yeah.
Ile kitu ndoa ndo wewe hujafikiriaga kabisa bwana.
Kwa kweli nitakuwa muongo. Nisitaki kudanganya eti nataka kuoa. Mipango ipo, hakuna mtu ambaye atamani kuoa. Mimi natamani
Au ndio kama ule shabiki yako anakuambia nioe.
sasa sijui inachanganyaga ukitaka kuoa mashabiki, maana utaoa ngapi? Nitaoa. Muda ukifika nitaoa.
So kwa sasa hivi.
So kwa sasa hivi inawezekana naweza nikamuoa Rukia au Rukia nikamuongezea mwenzake. Yote yanawezekana. Mimi si mtoto wa Kiislamu. Naruhusiwa hata kuoa wanne.
Mama Kani Yeyara. Ehe, umemsikia Mbosso?
Yeah, yote yanawezekana. So kikubwa pumzi. Ila mimi hata nilipokuwa mdogo nilikuwa natamani sana kuoa mapema. So swala la kuoa mimi tarajieni, naweza nikaoa hata mwaka huu au mwakani mwanzoni. Yeah.
Basi sawa, anaitwa Mbosso Khan Mshedede all the way kutoka WCB Wasafi, and this is Wasafi Festival 2019. Hopefully itakuwa ni Mbosso amejibu maswali yenu yote, kwa sababu nilikuwa naona DM tana Mbosso muulize hiki muulize hiki, amewajibu maswali yote yote. Hiyo kitu kuoa ndo msubiri kidogo kwanza. Mimi naitwa Isri Mohamed.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.